Kwa ufupi tuelezee kuhusiana na mradi wa Samia Housing Scheme kwa upande wa mauzo.
Labda kwa kuanza ningependa kueleza kwamba mradi wa Samia Housing Scheme ni mradi ambao umepata mwitikio mkubwa sana kwa wananchi wa Tanzania. Ni mradi pekee ambao umekimbiliwa na watu wameonyesha nia ya kumiliki nyumba katika mradi huu. Mpaka sasa mauzo katika mradi huu yamefika 90%, nikimaanisha kwamba nyumba za studio na nyumba za vyumba vitatu tayari zimekwisha. Tumebakiwa na nyumba za vyumba viwili tu ambazo ndo ziko sokoni kwa sasa hivi.
Unadhani kwa nini wananchi wamekuwa na mwitikio zaidi katika mradi huu?
Mwitikio umekuwa mkubwa kutokana na sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza ni eneo ambapo mradi huo ulipo. Ni mradi ambao uko katika eneo ambalo liko karibu na sehemu muhimu za huduma za kijamii. Alafu sababu kubwa ya pili iliyofanya mradi huu upate mwitikio mkubwa ni ile bei ya nyumba. Bei ya nyumba katika mradi huu ni bei ambazo ni affordable, bei ambazo zinalipika, na hata kama mtu akiamua kulipa kidogo kidogo kwa njia ya mkopo ni kitu ambacho kinawezekana kufanyika kwa mara moja. Na sababu ya tatu iliyofanya mwitikio uwe mkubwa ni kwamba namna ya malipo. Tumekuwa tukiruhusu wateja kulipa kidogo kidogo mpaka atakapomaliza deni lake kwa kipindi cha mwaka mmoja. Hivyo sababu zote tatu hizo ndio zilizofanya mradi huu upate mwitikio mkubwa kutoka kwa wananchi wa Tanzania.
NHC tunajenga taifa letu.